Yes, sir. Gigy Money ametrend sana bana kwa siku ya jana mpaka leo hapa kwa tukio ambalo limemuumiza sana baada ya kuona kile ambacho amefanyiwa mtoto wake na mzazi mwenzake, na hii hapa ni mara baada ya siku kadhaa tu pia ambazo zimepita, tuliona Gigy Money pia alikuwa ametrend kwa namna ambavyo alikuwa akimzungumzia Diamond Platnumz na namna ambavyo anafurahishwa na Simba Platnumz Diamond au vipi, lakini leo tupo na majonzi kidogo kwa upande wa mama yake na Maira kwa sababu kuna tukio ambalo pia limekuwa lina trend kwenye mitandao yetu ya kijamii, na hili limekuwa likionyesha kile ambacho amekifanya mzazi mwenzake wa kuitwa Mojay, ambapo alionekana kama alikuwa akimnyanyasa hivi mtoto wake yeye pamoja na Gigy Money. Sasa bana, of course Gigy ametoa sababu nyingi sana na ameeleza pia moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikipelekea yeye kushindwa kumpa mzazi mwenzake huyu mtoto kutokana na vitendo ambavyo mwenyewe amekuwa anadai jamaa amekuwa akimfanyia sio vitendo poa, unajua zile. Lakini pia kumekuwa na vitu ambavyo vinatuchanganya of course, kwa sababu mimi nakumbuka vizuri tu Mojay pia amewahi kulalamika kwamba Gigy bana amekuwa akimtreat vibaya mwanae, kama vile kuna time alisema alikuwa akimchoma na sigara na vitu vingine kama hivyo hapo. Of course kumekuwa na vitu vingi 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 kweli ambavyo vinaendelea kwa upande wa wazazi wawili hawa. Sasa leo bana nipo na undani wa kile ambacho amekizungumza Gigy Money, japo pia niliona akielezea kwa uchungu sana, akijaribu kulia sana namna ambavyo anaumizwa na haya mambo ambayo yanaendelea kati ya hizi saidi mbili. Watanzania pia wamezungumza mambo mengi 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 sana, wengine wakizungumza pia kwamba utoto unawasumbua kati ya Mojay pamoja na Gigy Money kwa sababu ni kama walizaa kipindi ambacho wote walikuwa hawajamaliza ujana, unafahamu zile. Of course pia kuna namna ambavyo watu wengi huwa wanashauri before watu hamjaoana bana, inabidi kuna mbanga fulani hivi mzimalize and then muendelee na haya mambo mengine. So ni kama vijana wengi bana, mmekuwa mnaoa, mmekuwa mnapata watoto siku hizi, ikiwa ni time ambayo bado hujamalizana kabisa na ule ujana wako, alafu mnakuja kusababisha matatizo kwa mtoto wenu. E bana, wakati nakujuza pia kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Gigy Money pamoja na jamaa anaitwa Mojay. Nafikiri Gigy bana ilifikia time ilibidi tu ampe mshikaji mtoto aweze kuenjoy naye, japo amezungumza mambo mengi sana and of course nikisema niarudie hapa tutakesha. Moja kati ya majambo ambayo Gigy Mahela amewahi kuyazungumza ni pamoja pia na kudai kwamba Mojay amekuwa hatoi matumizi ya mtoto wake na vitu vingine kama vile pale. Ameisema Mojay amekuwa hana hiyo love, amekuwa hawezi kutoa mfano ada na vitu vingine, ni yeye Gigy amekuwa akipambania hizo mambo. Lakini pia Mojay mwenyewe amewahi kujielezea kwamba amekuwa akitamani kufanya hivyo, lakini amekuwa anakutana na vikwazo. Mojay ninayemzungumzia hapa ni jamaa ambaye tayari ana mke wake mwingine tofauti na Gigy Mahela ambaye alifunga naye ndoa, lakini pia niliona jamaa alipata nafasi kama ya kuongeza pia mke mwingine, kama nitakuwa sikosei. Hii hapa pia nitakuja kuiprove pia kupitia hapa hapa Hot Chamber, cause kidogo imenitoka, lakini nakumbuka jamaa pia amekuwa ni mtu ambaye ana matukio yake. Of course penzi la Gigy Money pamoja na Mojay ni penzi ambalo lilitrend of course sana tu, ni watu ambao walionekana kupendana ila kinoma noma. And Gigy Money bana alimpenda sana bro wetu wa kuitwa Mojay, lakini vitu vilienda vikaenda tofauti, baadaye wakaja kuachana. As you know, pia wasanii wetu wa Bongo Flava bana wana hili tatizo kubwa la kudumu kwenye mahusiano. Mimi nimeliona hivyo, yani kuna jini mmoja hivi mkatakamba huwa anapenda sana kuwapitia, so alimpitia pia Gigy Mahela na baadaye tukaona penzi limevunjika bana. Gigy Money amezungumza kwa uchungu sana akisema kwamba moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikipelekea kumnyima mtoto Mojay ni hivi ambavyo anamtreat ovyo mtoto wake. Of course kuna hiyo tukio ambalo lina trend, Mojay alikuwa akimshughulikia mwanae na Gigy Money kwa sababu mimi nafikiri lengo la Mojay alikuwa anajaribu tu kumdhibiti kama faza au vipi, kwa ajili ya kumweka sawa baada ya kuonekana binti kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa, yani ile kumwadhibu noma, lakini kuna kipigo sasa kama kilizidi hivi kwa brother kaka kuitaga Mojay. So Gigy Mahela bana akaona sio kweli, sio kweli, unanikosea sana, ni huwezi kunifanyia hivi mwanangu, inakuwaje kwaje bana. Na Gigy Money pia akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram akimlalamikia na kuoneshwa namna ambavyo amechukizwa na hiki ambacho amekifanya Mojay kwa kumpiga mwanae kiasi hiki au vipi bwana. Sasa kuna chanzo cha habari pia hapa wanasema mtoto wake wa Gigy Money mwenye miaka 2 alipigwa sana na Mojay mpaka kuumizwa. Hii ni baada ya kusambaa kwa video zinazomuonyesha Mojay akifanya kitendo hicho. Gigy amekazia kwa kusema ndo maana hampagi Amuone na hatompa na amesema pia hatompa tena mwanaye kuanzia siku hiyo ambayo ameweza kuliona hilo tukio. Na anasema pia Watanzania ambao mmekuwa mkilaumu kwa nini amekuwa ampe mwanaye, basi mtakuwa mmeelewa kwa nini Gigy Mahela amekuwa afanye hivyo. Shout out pia kwa single mothers yote, lakini pia pole nyingi kwa Gigy Money. Hizi ni changamoto za kawaida sana kwenye life, au vipi bwana? Endelea kuenjoy kwa kuitazama Chama la Wana, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Hadi baadaye nitarudi tuendelee kupiga story.
Touch of Register.